Jana. Kwa sababu gani? Wameleta mbolea ambayo iko fake. Mtu umeng'ang'ana ambaye hustle hana kitu, walisema watamsaidia, yeye ndiye amekonio hizo pesa. Ngiri 2,500 imeenda, umenunua mifuko ngapi? Mifuko kama 6 imeenda. Hiyo pesa utatoa wapi? Alafu unaenda unanunua mawe. Na mnajua hii Kenya, the backbone of Kenya is agriculture and education. Na serikali ya William Ruto ndio imekuja kuwa education na agriculture. Kama sasa hakuna mahindi wanajivunia sasa. Kama kuna kitu yenye saa hii kila mahali penye Ruto akienda anaongelea, alikuwa anaongelea kwamba amefanya kazi mzuri kwa ukulima. Na sasa hii ndio amekuja kumaliza ukulima na kuleta mawe kutuhusia sisi. Nyinyi mnafurahia mkipewa mawe? Alafu mwalimu wewe, mwalimu wacha kutuangusha bana. Wacha kutuangusha bana. Unajaribu kutetea watu wenye wanauzia watu mawe? Sisi saa hii kitu yenye imetegemea ni mahindi yenye tutapata, alafu tunakula, kwa sababu kila kitu anakuja anafanya tax, tax. Mimi naongea kwa niaba ya mwananchi wa kawaida ambaye nilikuwa natetea wajana na Wetangula. Wetangula wanajuana huko. Hanijui mimi, hayuko hapa. Mimi nikiongea hiyo mahindi ikipata mbolea ikija mzuri, ikipata mazao, wewe utafaidika. Wetangula yeye anaweza kula hata miaka 100 bila hata kupata hiyo unga yako. Hakuli hiyo yetu hii tunakula hiyo. Sasa wananchi tukiongea hapa tuache mzaha. Tunaona huyu jamaa akielekea vile baba ameenda, tukimwajilia hivi hivi. Kama sauti yenye imebaki sasa kuangalia huyu jamaa ni bunge la mwananchi. Na tukiongea hapa tuongee kitu ambacho ni ya maana yenye akisikiza ajua kuna watu wamebaki Kenya hii wenye watamuombea.
Okay, malizia tafadhali.
Namalizia Mr. Speaker nikisema hivi. Tunataka tuone wale watu wenye walikuwa wanahusika na kuleta mbolea feki wameshikwa, wengine wa resign waache kazi. Ama ikishikana, kama hawatafanya hivyo, wananchi wenyewe utachukua jukumu letu, tusiwapate wakifanya na kuja kusanya pesa. Hatuwezi kuwa tunauziwa pesa na kuna mtu anafanya kazi analipwa, anavaa yeye ndiye anafanya utafiti ya hiyo mbolea. Kwani hiyo NCPB ikifanya hiyo ndio ileta mbolea gani? Walikuwa wanajua kwamba mbolea ni fake, wanauzia wananchi, alafu baadaye wanaanza kujitetea kwa hawaje na hapo.
Haya, clarification kwa watu wa shamba. Sisi ni watu wa shamba. Iko namna hii, nataka clarify hivi na myafahamu hivi. Tuko na fertilizer mbili. Wenye wanajua wenye wanatoka Kitale Kitale hii. Kuna fertilizer ambayo inapeanwa na county government na kuna fertilizer inapeanwa na serikali kuu. Ile ilipatikana juzi ambayo ni fake. Na tofautiana na mbunge hapa anasema hakuna fake. Kulikuwa na fake lakini ilikuwa inadistributiwa na county government of Busia ambaye cartels ndio wanatengeneza fertilizer, wananunua, wananchi wanachukua kwa agents wenye wako hapo karibu tu. Hii inatoka kwa governor which is from the county level. Alafu fertilizer fake hakuna yenye inatoka kwa national government. Enda hapa hivi Land Mawe, enda huku utapata origin yenye anasema, lakini ile mawe mawe inatoka kwa county level. Hapo ndio ujinga inafanyika. That is clarified. It's not from the national government. It is hizi mawe mawe. Sina mambo mingi, ni clarification mjue. Kuna fertilizer county na kuna national.
Order, tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Hii bunge tuichukue kama National Assembly, si ndio? Hii nduru utapata huko. Na hii nduru. Paka na maji. Paka na mabibi. Waendelea.
I'm on the floor. Unajua next time when I'm sitting here I'll rule you out. Kwa hivyo mnisikize. Nimeambia nyinyi fertilizer ni mbili. Tunajaribu kufundishana hapa. Kuna national government ambaye ni ya William Ruto na kuna ya governors ambayo wamejitengenezea. Kuna walijitengenezea wenyewe alafu wakaanza kusubsidize to the farmers who are karibu nao. Na hapo ndio wanakaweka mawe. Ni fake kweli, ni mawe. I think.
Okay, nani? Nataka tuulizane jambo moja. Hii mjadala ni mzuri, si ndio? Mnaona aje? Mtu anaweza ongea akirudia ama nipee mwenye hajaongea? Juu Hamisa anataka kuongea. Si Hamisi? Mwenye hajaongea, si ndio? Ah, pea chifu hivi.
Asante sana Mr. Speaker.
Nakuja huko, nakuja. Ngoja kwanza tafadhali. Ngoja, ngoja. Unajua nini? Saa zile mnabeba mkono, uanga na panga namba. Sasa wewe uko na namba yako, hautatoka hapa kama hujaongea. Hamisa ako na maswali mingi. Atauliza jioni akiomba akifunga. Si itakuwa sawa?
Sawa sawa Mr. Speaker. Mr.
Haya, endelea.
Hamisi, tuko hapa.
Tuko hapa na Mr. Speaker. Bunge ndio ikuwe bunge, lazima bunge ikuwe hivi. Kwanza nashukuru mwenzangu hapa, spika wa maspika Kenya mzima, mjukuu ako hapa katika maeneo ya bunge. Thank you very much for reaching here na viongozi wengine wote. Madamu, nimekuona wewe uko ulingo wa juu, I respect you. Lakini ningependa kusema hivi, mheshimiwa ambao unatoka hapa uko katika mrengo ya Kenya Kwanza, sijui William Ruto aliwapikia nini. Hii mbolea ambayo inagawanywa na county government imetoka kwa serikali kuu. Serikali kuu ndio imepatia county government hiyo mbolea yenye ilitoka Russia bure. Hiyo mbolea yenye ililetwa bure hapa ndio unaona saa hii inagawanywa hiyo. Ndio sababu Mheshimiwa William Ruto ameongelea akasema ya kwamba wale matapeli, anasema wale matapeli na yeye ndiye aliingiza hiyo mbolea hapa Kenya. Unakuta sukari fake imeingia hapa Kenya, ikipatikana kule Kakamega anasema ati ni gavana alikuwa anapeana. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mahali mbolea inatengenezwa hapa Kenya yenye utasema kwamba Busia ama maeneo kwingine ati walitengeneza mbolea wakaweka mawe. Na vile tumesema hivi, kama mlikuwa mnafikiria pengine ati Mheshimiwa Raila Odinga ataenda AU ndio mnyanyaso wa Kenya, ngo. Tuko na nyinyi jicho kwa jicho, mundu mundu. Na Mheshimiwa Mudavadi, we are warning you from Western Province. Tunakuambia Mheshimiwa Mudavadi hivi, hiyo upuzi ambayo inafanyika huko, mnataka kuua kilimo. Tunataka kusikia sauti yako ukiongelea hiyo maneno ya mbolea. Hatutakubali kukaa hapa Kenya tukinyanyaswa ati sababu yule mwenye alikuwa anaongelea mwananchi Raila Odinga ati ametoka. Tutawaandama jicho kwa jicho, tutawaangalia mundu kwa mundu mpaka tuhakikishe kwamba mnafanyia Wakenya kazi. Na wabunge wa UDA wapuzi sana mnakuja hapo kupotosha hili bunge. Tutawashtumu kabisa. Hatuwezi tukataka bunge la mwananchi lenye linaangazia maslahi ya mwananchi mkuje mpotosha hapo. Mheshimiwa Oscar Sudi, mheshimiwa wengine wanadanganya kule bungeni huko juu, tena nyinyi mkuje mdanganye hapo. We are not going to allow that. Tutawaambia nyinyi ni wajinga, ya kwamba waanzilishi wetu walisema ya kwamba ujinga, ugonjwa na hatutakubali. Mheshimiwa Rais William Ruto, hili ni bunge la mwananchi Embakasi South. Tunakuambia sauti ya mnyonge ndio hii, ya kwamba ile ambayo uliahidi tunaiangalia sana, tunakupima kwenye mizani, tunataka kujua kweli ni wewe mwenye ulikuwa juu ya gari ama ni mwingine. Ulisema ya kwamba mbolea itakuja, wananchi watapanda vizuri, na ndio hii sasa. Kweli mbolea ulisema itakuja, ndio hii, ndio hii sasa ya mawe, ndio hii ya mawe hii. Tangu Kenya ijipatie uhuru 1963 64, hii ndio serikali ya kwanza gunia la mbolea kupatikana mawe. Hey, thank you Mr. Speaker, sir.
Okay, sawa. Shika hizo mic. Kuja haraka haraka tafadhali.
Thank you, Mr. Speaker. Kwa wale wanijui, mimi ndio naitwa Fanuel Otieno. Mimi
Kuna mic yenye unatumia niki. Sawa, weka mbele.
So kwa wale hawanijui, mimi ndio naitwa Fanuel Otieno. I'm a UDA member na mimi na defend President Ruto. Mr. Speaker, there is a very dangerous statement yenye imetumika hapa na waheshimiwa wengine. Kuna vitu unaweza sema ukiwa kwa rally za Azimio.